Ndindi anasema nakumbuka masharti ya mganga, ameniambia nitakachokiona nimpe ushirikiano, yani nitulie tu, huyu mgeni anayekuja mimi nitulie, nisiogope. Ndindi anasema isikie tu, uweze kuamini, nipo hapa. Ndindi anasema unajua pana giza, pana giza kweli, yani ni kichumba ambacho kimewekwa udongo udongo, afu kimeezekwa na nyasi. Nakumbuka sana. Ndindi anasema niko hapa, nikasikia pembezoni mwa ukuta, yani pembezoni mwa ukuta nasikia kitu kinatembea. Nilishtuka, nilishtuka kweli. Kitu kinatembea kama vile watu wanazunguka. Ndio. Ndindi anasema sasa hapa kuna giza sana, kuna giza kweli, giza giza kabisa. Ndindi anasema lakini ghafla nikaona kama kitu yani kinanizunguka mimi sasa, lakini nasikia wakati kinanizunguka kama vile kinanitambalia. Oh, Ndindi anasema kumbe ni nyoka kabisa, yani kimenizunguka. Ndindi anasema nilishtuka, yani nimeogopa kweli. Unajua, naweza nikazungumza kwa namna ambavyo ukaona ni kitu kidogo, yani tunaona nyoka. Ndindi anasema mimi kiukweli, pengine labda ni mazingira, lakini katika mazingira ambayo mimi nimekulia, nimesoma, mazingira ya kila siku, sijawahi mimi kukutana na nyoka, yani kumuona nyoka kabisa hivi live kwenye TV. Lakini ni joka kubwa kubwa kweli kweli. Ndindi anasema ni kubwa kwa sababu nimeona linavyonizunguka, kwa sababu ni giza, sina uwezo wa kuliona lina rangi gani, lakini limenizunguka. Ndindi anasema mimi ni wa kiume, lakini nilipiga kelele. Nimepiga kelele nikasema niachie, ushindwe, niachie, ushindwe, napambana. Ndindi anasema unajua ushe kufungwa kamba, namna ambavyo napambana ndivyo ambavyo lile linyoka kama linanikaza, limenikaza. Ndindi anasema nasikia kama mikono yangu inateleza, inateleza. Ndindi anasema lakini muda nipo hapa nilishindwa kustahimili, yani kile ambacho nakitazama, sijui kilichotokea. Ndindi anasema sijui ni kwa sababu ya kuogopa sana, sijui kwa sababu ni pressure ilipanda, sijui. Ndindi anasema mimi nilipoteza fahamu kabisa. Ndindi anasema mimi panapambazuka, yani majira ya asubuhi, yani mimi naona kabisa hapa nafumbua macho, yani naona mlango nafunguliwa. Ndindi anasema mlango nafunguliwa, huyu mganga amesimama hapa mlangoni. Ndindi anasema nilipofungua macho, oh, ni nyoka mkubwa sana, yani ni mkubwa kweli, ni mkubwa eti, ni mkubwa kweli kweli. Ndindi anasema ameshiba, yani ameshiba kweli kweli. Ndindi anasema nipo hapa naogopa. Mganga akaniambia kitu, akasema usiogope. Unaogopa asubuhi? Huyu rafiki yako umekaa naye usiku wote, sasa hivi unaogopa? Hauna haja kuogopa, hakufanyi kitu.
Huyu ni rafiki, hakufanyi kitu. Ndindi, usiogope. Wewe ni kijana ulijitoa kwa ajili ya familia yenu, kwa ajili ya mdogo wako. Ya, ni kitu kizuri. Ndio. Ndindi anasema nashindwa kuzungumza. Nikamwambia huyu ndiye rafiki? Akaniambia ndio. Nikamwambia kwa nini nyoka? Kwa nini kawa nyoka? Na kimetokea nini? Ndindi anasema mganga kaniambia hayo yote tutayazungumza kwa sababu bado tupo kwenye kazi. Ndindi, bado tupo kwenye kazi. Hii ni kazi. Huwezi ukazungumza kitu kabla kazi haijaisha. Hii ni kazi. Huyu ni rafiki yako. Ndindi anasema mganga kaniambia kitu, akaniambia sasa kazi iliyobakia ni ya kwangu, taimaliza mimi. Lakini nakuonyesha tu kitu ambacho huyu nyoka atakitoa. Sasa mimi ni jukumu langu kumtapisha, yani anatakiwa atapike. Ndio. Na namalizia mimi. Hapo nje kuna ndoo, kuna maji, utaenda kuoga hiyo dawa. Ndio. Ndindi anasema hapo nje? Akaniambia ndio. Nikamwambia kuna anayetizama? Akaniambia kuna. Ndindi anasema kuna namna ama kuna jina aliloniambia kwamba ninaposimama kuoga hapa kuna namna inavyoitwa, yaani kwamba hakuna anayeweza kushughulika na mimi kwa sababu huku wanakuja watu wenye matatizo, zinafanyika tiba nyingi. Hiyo ni tiba. Nikamwambia kwa nini naoga? Ndindi anasema huyu mganga akasema na maswali sana, lakini hili naweza nikakujibu hata sasa. Unaoga na unafanya hivi ni kwa sababu hayo madudu yasikuweze. Unajua kuna vita? Nikamwambia vita? Akasema ndio, kuna vita. Umeyachokoza. Yaani huko kila kitu kinaharibika. Sasa unatafutwa. Ina maana chanzo lazima wakumalize. Ukifanya mchezo wanakumaliza kabisa. Lakini lazima ujiweke sawa. Utaanza kwa kuoga. Ndio. Ndindi anasema mimi sijui, unasikia haya mambo makubwa mazito. Ndindi anasema mimi ni mtu, ni kijana ambaye nimesoma, ni kijana ambaye nafanya kazi yangu nzuri, ni kijana ambaye naenda kazini navaa smart kweli kweli. Lakini siku hii hapa huwezi kuamini, mambo ya dunia ni mambo ya ajabu sana. Mimi pamoja na usmati wangu nayazungumza haya, dunia ina mambo, pamoja na utaratibu wangu wa ofisini, lakini huwezi amini nimeoga nje. Yaani nimetoa nguo kwenye barabara, ndio hapa kwenye hii njia, hapa njiani. Ndindi anasema niliuliza hili swali. Ndindi anasema lakini mganga kaniambia hakuna. Hakuna atakaye kuona, watu wanapita, watapita. Achana nao. Hiyo ni tiba, hakuna anaye kutizama. Ndindi anasema naogopa kweli, lakini nimetoa nguo, niko ninaoga hapa. Wanaita njia panda. Yani ni barabara zenye mwingiliano. Nikizungumza hivi nafikiri watu wananielewa. Yani kwenye barabara za matoleo, sasa njia panda. Kiswahili nafikiri hiki kinafahamika. Kwa hiyo nipo kwenye njia hizi za maingiliano. Kwa hiyo nikaoga hapa. Sio usiku, ni asubuhi. Yani asubuhi. Wakati yeye mganga anasema anafanya kazi yake kule kwenye lile banda ambalo mimi ndo nililala. Na rafiki, niliambiwa rafiki ambaye niko naye, nitakuwa naye, kumbe ni nyoka. Nyoka mkubwa kweli, mkubwa kweli kweli. Ndindi anasema Nilioga haraka sana, nilijimwagia maji haraka sana. Ndindi anasema nakumbuka kuna maneno ambayo huyu mganga aliniambia wakati ninaoga niyazungumze hayo maneno. Ndindi anasema kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu najiona na niko mtupu, nimetoa nguo zote naoga hapa nje, njia panda. Kwa hiyo kuna maneno mimi nilisahau kiukweli, sikuyasema kwa sababu nilijimwagia maji haraka haraka, sikuwa nayo mawazo tena. Ndindi anasema nilitoka hapa na nikaelekea sehemu ambayo aliniambia nikioga nitaenda hapo, nitavaa nguo zangu, nikamsubiri hapo amalize kazi yake. Ndindi anasema nimekaa hapa, muda ulipofika basi huyu mganga alikuja kunichukua hapa, akaniambia twende ukaone kitu ambacho kilikuwa kwenye tumbo la mdogo wako. Nasema ni ujauzito, nasema ni mimba, lakini kumbe sio. Twende ukaone, ujue namna gani ambavyo mnatumikishwa, namna gani ambavyo mdogo wako anatumikishwa kwenye iko chama alichonacho mama yako pamoja na huyo mzee Hasani. Ndio Ndindi anasema ni kweli. Nikasogea mpaka kwenye lile banda, sikumkuta yule nyoka, hakuwepo, lakini kuna kitu kilikuwa kiko pale chini. Ndio Ndindi anasema kwa macho yangu natazama. Huyo mganga anasema ni kitu ambacho ndo kimetemwa, yani kimetapikwa na nyoka. Ndindi anasema huyu mganga akaanza kunielezea, huyu aliyekuwa na wewe usiku wote ni rafiki yako, lakini huyu nyoka kasimama kama dada, kama mdogo wako, umekuwa naye na sasa hiki ndo kitu ambacho amekitoa. Huko alipo atakuwa anaumwa kawaida tu, na kila kitu kule kimeharibika. Watashangaa kila kitu kimeharibika, na kuhakikishia ni mzima huko aliko mdogo wako. Ndindi anasema lakini mbele yangu naona kitu cha ajabu sana, naogopa. Ni nini hiki? Nikamwambia hiki kitu kinawezaje kukaa kwenye tumbo la binadamu? Yaani kinawezekanaje? Ndindi anasema mimi sijui ya mambo. Yaani ndio namsikiliza huyu mganga, huyu mtaalamu ananieleza haya. Ndindi anasema vitu vizito hivi, mambo yanatisha haya. Ndindi anasema. Ndindi anasema kitu ambacho nakitazama hapa mbele yangu ni nyama kubwa kweli. Yaani ni nyama, unajua kuna kitu unaweza ukakitazama lakini ni nyama kabisa, yani nyama ambayo ni kubwa kweli. Unajua ziko nyama nyingi, ukikuta nyama iko buchani inaning'inia, nyama inasubiri kupimwa. Ndio ninasema ndivyo ambavyo iko hapa, lakini ni kubwa sana, ni kama liburungutu. Ndio kaogopa kweli, kaniambia hiki ndicho kilikuwa tumboni, hichi ndicho kilichokuwa tumboni kwa mdogo wako. Ndio sasa imekwisha, kimetoka. Nikamwambia na yule nyoka yuko wapi? Akasema hana sababu ya kukaa hapa. Namna ambavyo nyoka ametoka hapa ndivyo ambavyo mpo huru, yani wewe uko sawa na mdogo wako kule yuko sawa, na kuhakikishia atapata fahamu za kutoroka, utamkuta nyumbani.
Nikamwambia kweli? Akaniambia kabisa kabisa kabisa. Sasa mambo yatahamia kwako, ndio maana nataka nikuweke sawa, nikupike. Lazima watagundua wewe ndiye uliyemsaidia mtoto mdogo wako. Vita itahamia kwako, lazima nikuweke sawa. Ndindi anasema yasikie haya na kueleza. Napoyakumbuka moyo wangu unauma sana, lakini ni nyakati lazima tuzipitie. Ndindi anasema huyo mganga alifanya mambo yake hapa, kwa mujibu wake anasema ananiweka sawa ili yale madudu yasilipize kisasi kwangu yanapokuja tu yakute mimi niko sawa. Ndindi anasema niko hapa kwa siku hizi ambazo niko hapa. Nakumbuka nilikuwa na yule mzee ambaye ndio alikuwa sababu ya mimi kufika huku, alinielekeza kufika huku na vitu vikapikika kweli kweli, nikatoka huku. Ndindi anasema kama ni kiasi cha pesa nimetoa cha kutosha, nimetoa pesa nyingi kweli. Nilimwambia mzee huyu ambaye ninarudi naye sasa, nikamweleza mambo yote yaliyofanyika. Ndindi anasema hakuna mtu mzuri kama huyo mzee, yaani huyo mtaalam yuko vizuri kweli kweli, hakuna atakaye kuweza, na umesaidia familia yako. Mama yako hana nguvu tena, wala mzee Hasani hawezi kukufanya chochote, watawatishia wajinga wajinga. Nikamwambia sasa nikitaka watoke kabisa, mama achane na huyu mzee Hasani. Bado sijajua mzee Hasani ni nani. Ndindi anasema huyu baba akaniambia kitu, akaniambia huyo ndio mtu ambaye anaona faida kwenye familia yenu. Ameona kuna damu ambayo inampa faida kwenye familia yenu, na ndio maana wanafanikiwa pamoja, na ni kama mwanaume sasa wa mama yako, lakini pia ndio anafanya uharibifu kwa Rozi. Lakini sasa mambo yatakuwa ni mazuri. Ndindi anasema unajua mimi nafanya kazi na ninakosa kosa sana kazini, yani nina miss kweli kazini, kwa sababu haya mambo ukianza kuyaingia unapoteza muda mwingi kweli kuyakimbizia haya mambo. Ni kweli kabisa. Ndindi anasema nimerudi nyumbani, nimekaa siku ya kwanza sina mawasiliano yoyote na sikutaka. Ndivyo masharti nimepewa. Nimeambiwa muda wowote Rozi atakuja. Atakuwa anakuja tu, yani nitamkuta yuko hapa. Atatoka Tanga na kuja hapa Moshi kabisa, yani atatoroka huko aliko. Ndindi anasema siku ya pili. Ndindi anasema siku ya tatu ninarudi nyumbani kweli. Nimemkuta mdogo wangu Rozi. Huwezi amini, Rozi yuko sawa kabisa. Ndindi anasema nilitoa taarifa kwa yule mtaalamu nikamwambia kweli Rozi amerudi na yuko sawa. Ndindi anasema mtaalamu akaniambia basi kama kuna mambo ya kufanya yafanyike, pambana, fanya kazi kwa bidii, usithubutu kurudi Tanga na usiwe na mawasiliano, yani wacha wakutafute, watakutafuta wao. Usipige simu kwa mama wala kwa huyu mzee. Ndio. Nikamwambia ina maana mengine, akasema hakuna kitu, usiogope. Ndindi anasema kweli. Nikamwambia Rozi, ulikuwa na shida gani? Ndindi anasema Rozi ni mtu wa kulia tu. Akaniambia kaka, najisikia amani tu, najisikia tu amani. Ndindi anasema nikamwambia vipi, huna hasira? Unajisikia kula nini? Unataka kula nini?
Ndindi anasema mdogo wangu alikula kweli kweli. Nilimnunulia chakula akala, na nilifanya utaratibu tena wa kumtafutia pahala mdogo wangu pakulala. Siku ziliposonga, Ndindi anasema nilishughulikia utaratibu wa mdogo wangu tena kwa mara nyingine kurejea shuleni. Ndiyo, haya mambo si ya kawaida. Napoyakumbuka, napoyazungumza, nami ni jamii, nami ni familia, nami ni kundi la watu wanasikia hii. Lakini ni mambo mazito, ni mambo ambayo yamekumba katika familia yetu. Safari ya maisha ni ndefu na inaendelea. Ndindi anasema nikapambana mimi. Yupo mdogo wangu aliyenifuata mimi, baada yangu mimi, mdogo wangu huyo wa kiume, alafu huyu Rosie ni wa mwisho. Ndio. Kwa hiyo nilipambana na mdogo wangu kwa sababu naye alikuwa yuko mbioni kuingia kwenye ajira. Tulipambana kweli na nikafanikiwa kumrudisha mtoto shuleni. Rosie akaanza masomo yake. Ndindi anasema namshukuru sana yule mtaalamu. Ndio. Siku zikasonga. Ndindi anasema kwa kipindi chote, yani kipindi chote kwa muda kama wa miezi 7 napambana na kumrudisha mtoto shule, hakuna mawasiliano. Ndindi anasema mtaalamu alisema nisiwatafute kwa chochote. Nikamwambia na mdogo wangu pia usithubutu kuambia kinachoendelea kwa Rosie. Sisi ni wa kiume, tumpambanie mdogo wetu. Ndindi anasema mdogo wangu huyu alinifuata akaniambia, lakini kaka, umekuwa unaamini sana haya mambo ya giza. Pengine unaweza kuona mama ni mbaya, yule mzee ni mbaya, lakini kuna mambo yapo. Nikamwambia hujui chochote, wewe ulikuwa shule, hujui chochote. Hujui chochote wewe, wewe subiri. Tufanye yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Ndindi anasema siku zikasonga mbele. Ndindi anasema lakini nakumbuka siku moja majira ya asubuhi, yani palivyopambazuka majira ya asubuhi, Ndindi anasema wakati nipo kitandani, hii ndo siku ambayo ilibadilisha historia yangu. Ndindi anasema nipo kitandani. Huwa ni kawaida mtu lazima uamke uendelee na shughuli zako. Ndindi anasema yani nilipo nyanyua mguu, yani nataka niamke kitandani, nasikia kabisa hakuna mawasiliano kwenye mguu wangu wa kulia. Yani nataka niamke lakini sina mawasiliano. Unajua mtu anaweza akakufinya ukasikia kama kitu. Ndindi anasema lakini nasikia nafinya mguu lakini sihisi kitu. Yani sihisi. Yani sihisi kitu. Ndindi anasema niliogopa sana. Sasa nanyanyua mguu nitoke. Ndindi anasema nimeshindwa kabisa kutoka kitandani. Ndindi anasema oh, haikuwa siku njema kwangu. Nilimpigia simu ndugu yangu aliyenifuata aje nyumbani haraka. Alipofika nikamwelezea hali halisi. Ananiambia Ndindi simama. Namwambia siwezi. Siwezi Robert, siwezi. Siwezi kabisa. Ndindi anasema namwambia mdogo wangu. Ndindi anasema Robert mdogo wangu ananiambia simama Ndindi, simama. Namwambia siwezi. Ndindi anasema nashika mpaka kitanda. Jasho linatoka, jasho kali kweli kweli. Ndindi anasema ninalia kwa uchungu, naambia siwezi kusimama. Siwezi mimi, siwezi. Oh, Ndindi anasema mdogo wangu ananiambia haiwezekani. Haiwezekani Ndindi, na maana Ndindi wewe umepooza, Ndindi umepooza. Nikamwambia hapana.
Ongea hivyo, siwezi kusimama, siwezi sasa. Akaniambia ndio. Ndindi anasema upesi kaingizwa kwenye gari. Nakumbuka sana, nikapelekwa hospitali. Ndindi anasema nimefikishwa hospitali, mimi binafsi mwenyewe nimechanganikiwa. Yani mimi wa kukaa, yani wa kuambiwa kwamba siwezi kutembea, yani kwamba eti mimi nimepoza. Yani mdogo wangu Robert ananiambia hapana, mbona kama hiyo ni kupoza? Namwambia nini maana yake siwezi? Ndindi anasema nilimwambia kitu ndugu yangu, nikamwambia naomba umpigie simu mtu fulani. Ndio. Ndindi anasema nilipiga simu wakati huku matibabu yanaendelea, lakini mimi sina imani na hapa hospitali. Akili yangu inanituma kitu, niulize kule. Unajua nimemfanya yule mganga, nimemfanya yule mtaalamu kuwa ndo kila kitu. Ndindi anasema mdogo wangu alipiga simu na yule mtaalamu alipokea simu, yule mganga akaniambia vipi? Nikamwambia si jambo. Akaniambia mbona unalia Ndindi, unalia? Nikamwambia ndio, siwezi kusimama, siwezi kutembea, niko hospitali, naambiwa nimepoza, mimi nimepoza. Ndindi anasema nakumbuka sentensi mtaalamu aliongea kitu, akaniambia kitu, huwezi kupoza, huwezi, ngoja nitazame, lazima tujue kuna shida gani. Haya makombora yapaswi kukupata wewe, yapaswi, maana uko sawa. Umekwama wapi? Nini kimekosewa? Nikamwambia sijui. Ndindi anasema niko hapa nimechanganyikiwa. Ndindi anasema nyakati ziliposonga majira ya jioni, niko hapa hospitali. Ndindi anasema mdogo wangu aliniletea simu, nikazungumza na huyu mtaalamu. Ndindi anasema mtaalamu akaniambia kitu, Ndindi, shida ipo kwako, kuna kitu ulikosea. Nikamwambia nilikosea nini? Mbona kila kitu nilifanya sawa? Ndindi anasema wale watu wamechukia na walichokituma kimekupata. Hiyo ni kazi kubwa sana, kuna kitu ulikosea. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia hukuoga. Hukuoga nilivyotaka, nilivyokupa mwongozo. Kuna maneno wakati wa kuoga hukuyatamka. Ndindi, hukuongea kitu. Naonyeshwa hapa hukutamka kitu, hukuzungumza kitu wakati wa kuoga. Ndindi anasema nikakumbuka ni kweli. Ndindi anasema yasikia hayana kueleza. Hii leo siku ya Jumatano, Ndindi anasema nikamwambia ni kweli. Akasema umeharibu kila kitu. Nikamwambia nafanyaje? Nisaidie. Itakuwaje sasa? Ndindi anasema ninalia kama mtoto mdogo. Yaani nipo hospitalini lakini sina imani na hawa madaktari waliokuwepo hapa, mimi nawasiliana na yule mtaalamu. Ndindi anasema yasikia hayana kueleza. Zipo nyakati tunazotegemea watu binadamu wa kawaida kama sisi kuwa wao ndio Mungu. Tunakosea sana. Ndindi anasema nazungumza haya. Oh, nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli. Tunatamani tuendelee kusonga mbele zaidi, lakini time imesonga kweli kweli. Natamani kesho tupate nafasi ya kukutana tena hapa tuweze kuendelea na safari ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Ndindi katika safari ya maisha yake. Ni nini Ndindi anatamani kutueleza? Na Ndindi sasa yupo katika mazingira gani? Ndio, ninatamani tuendelee kuyajifunza mengi kupitia maisha ya Ndindi. Kuna kitu hapa kabisa kabisa. Kuna kitu.